Innahu min Suleimani wa innahu bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiyai wal mursalin, amma ba'd. Ndugu zangu wapendwa, endelea kusubscribe YouTube zote zenye kheri ndani yake ambazo zimekuwa zikitoa mafundisho mbalimbali ambayo watu wamekuwa mkipata faida katika jamii yetu ya Kiislamu na jamii isiyokuwa ya Kiislamu. Lakini pia endelea kusubscribe YouTube ya Sheikh Sharif Majini International ili uweze kupata faida na vipindi mbalimbali ambavyo ndani yako vitakuwa na mafundisho mazuri na mafundisho sahihi kabisa ambayo utapata furaha na utapata tiba na utapata shifau kwa yale ambayo tutakayokuwa tumeyahadithia. Ndugu zangu wapendwa, tukiwa ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, tukiwa katika kumi la kwanza, mimi na wewe hatuna budi kumshukuru Mwenyezi Mungu muumba wa mbingu na ardhi kwa kusema alhamdulillahi rabbil alamin. Ni wangapi ambao walitumaini kufika katika mwezi mtukufu wa Ramadhani lakini wameshindwa kufika? Mimi na wewe Mwenyezi Mungu ametupa ibra nzito ya kuwa na uhai. Uhai ni rasilimali muhimu sana katika maisha yetu ya kibinadamu. Kwa faida ambayo leo nitaielezea, ndugu yangu mpendwa, wewe ambaye upo popote pale duniani, upo Afrika Mashariki na Kati, upo Asia, uko Amerika, uko bara Arabu, uko na mataifa mbalimbali, nitakupa faida ambayo leo nataka niizungumzie. Faida hii itakuwa na anwani ya kichwa cha habari ambacho kinasema dawa ya kufungua uchawi. Dawa ya kufungua uchawi, au tunaweza tukasema ibtuli sihri, kwamba kubatilisha uchawi. Lakini uchawi upo ambao tunasema asihiru wasihiru. Narudia tena, asihiru wasihiru, uchawi na uchawi. Uchawi ni kitu kisichoonekana lakini kinatesa. Narudia tena, uchawi ni kitu kisichoonekana lakini kinatesa. Mfano, unaweza ukaenda kwa madokta wetu maprofessional wakubwa kabisa katika nchi yetu ya Tanzania, ukaenda Muhimbili, ukaenda Amana, ukaenda Mnazi Mmoja, ama ikawezekana ukaandikiwa rufaa ya kwenda nje ya nchi, ukaenda Apollo India ama ukaenda Marekani. Lakini ukifika kule, madaktari ambao wamesomea na kubobea katika kuuangalia mwili wa mwanadamu ndani ya body, nje ya body structure na ndani ya body structure yako, ili wakukague na kukuangalia, madaktari wanatoa jibu, wanasema mgonjwa hatuoni chochote, mgonjwa hana madhara. Lakini mgonjwa yule yuko taabani, mgonjwa yule yuko amedhoofika, mgonjwa yule hali hanywi halali, yaani upati muda wa kulala wala upati muda wa kula wala upati muda wa kunywa wala upati muda wa kwenda choo. Tunasema asihiru wasihiru, kwamba huyu amesibika na uchawi pamoja na uchawi. Ndugu zangu wapendwa, uchawi ni kitu ambacho kinatesa sana binadamu katika dunia ya leo tuliyokuwa nayo. Hata mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliporogwa akaenda kufungwa ile sihiri katika kisima, mafundo na mafundo, Mwenyezi Mungu akateremsha muadhamataini, qul huwallahu ahadu, qul a'udhu birabbil falaqi, qul a'udhu birabbin nas. Zilikuja kwa ajili ya kubatilisha uchawi ambao aliyofungashiwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na kutoka baadhi ya majipu katika mwili wake kila alipokuwa akisoma aya hizi muadhamataini, basi zilikuwa zinabatilisha uchawi. Qur'ani ni shifau, Qur'ani ni shifaun wa rahma, kwamba Qur'ani ni tiba pamoja na ponyo, lakini tiba pamoja na ponyo kwa mwenye kuiamini. Unapoiamini Qur'ani itakupa tiba na ponyo. Usipoiamini Qur'ani haitokupa tiba na ponyo. Hata ukisoma hiyo kul huwallahu, hata ukisoma kul a'udhu birabbin nasi, kul a'udhu birabbil falaqi, utaziona kwako hazina faida, kwa sababu atmaanina alqulubi, utulivu ndani ya nafsi ya kuiamini Qur'ani kwamba dhalika alkitabu la raiba fihi, kwamba hiki ni kitabu ambacho ndani yake hakina shaka kwa chochote kile. Qur'ani ina amri, sheria na hukumu.
Sasa uchawi ambao tutakaozungumzia ni namna gani mtu ambaye amesibiwa na uchawi katika mwili wake anaweza akajifungua au akauondoa ule uchawi katika mwili wake. Dawa gani ambazo mtu huyu anaweza akazitumia? Hapa nataka nitoe angalizo na kuwapa faida kidogo ndugu zangu wapendwa ambao mnaendelea kunisikiliza Sharif Majini International. Mwenyezi Mungu alipotuumba wanadamu akatuwekea mimea, akatuwekea wanyama, akatuwekea na baadhi ya vitu katika dunia ambavyo vitu hivyo ndani yake ukila vinakuwa na faida, na vitu hivyo katika dunia ndani yake ameviharamisha kwamba unavyokula vinaweza vikakuletea madhara. Na vipo vitu ambavyo mimi na wewe hatuwezi kuvila, ila tutavila kwa kutumia wanyama wanaokula vile vitu. Sisi tumeruhusiwa kuwala wale wanyama au tumeruhusiwa kuwala wale samaki, tutapata virutubisho kutokana na yule mnyama kwa kula kile chakula ambacho wewe umeharamishiwa na ukikila kinaweza kikakuletea madhara. Mfano, tumeruhusiwa kula ng'ombe, tumeruhusiwa kula mbuzi, tumeruhusiwa kula kondoo. Kuna baadhi ya majani ambayo ng'ombe na kondoo na mbuzi wanakula, wewe mwanadamu huwezi kuyala. Lakini unapomla kondoo pamoja na mbuzi pamoja na ng'ombe, ana baadhi ya protini ambazo wewe unazipata kwa kutumia yule mnyama kwa sababu ya yale majani aliyokula. Mfano, tumehalalishiwa baadhi ya samaki kuwala. Kuna madini ambayo yanapatikana ndani ya bahari, chini ya bahari, ambayo samaki anapokula vile virutubisho vilivyomo ndani ya bahari, mwanadamu unapokula virutubisho vile unaweza ukafa, lakini samaki akila hafi. Wewe unapomla yule samaki, basi maana yake unapata vile virutubisho, na ikitokea kwamba umemla samaki vile virutubisho haviendani na wewe, ndio unasikia katika baadhi ya mikoa, unasikia katika baadhi ya nchi kwamba watu wamekula samaki mwenye sumu au wamekula samaki na samaki yule kwamba ana madhara, haruhusiwi kula kwa mwanadamu. Ndugu zangu, Mungu akatuwekea mimea. Katika hii mimea ndani yake imekuwa ni tiba, ndani yake imekuwa ni shifau. Zamani kulikuwa hakuna hospitali, zamani kulikuwa hakuna sindano, zamani kulikuwa hakuna dripu, zamani kulikuwa hakuna operation. Vipi mtu anapovunjika mguu anatengenezwaje mguu wake ili aweze kupona? Moja kati ya mambo ya kimila nishawahi kuona zamani, miaka ya nyuma sana, miaka ya 90, nilipokwenda kwetu katika baadhi ya mikoa, kwetu katika mkoa wa Tanga, niliona mtu mmoja alipovunjikaga mguu, nikaona kuna kitu kilifanyika. Alichukuliwa kama vile kuku akavunjwa mguu, alafu yule kuku akavalishwa vitu katika mguu wake, kwamba yule kuku kadiri anavyozidi kukua na huyu mwanadamu ambaye amevunjika mguu, ule mguu unaporudi katika himaya yake, na huyu mwanadamu anazidi kupona. Tunasema hii ni tiba ya kimila, kwamba ametibiwa kwa sababu ya taratibu za kizamani. Leo hii mtu anaweza akavunjika mguu akafanyiwa operation akaungwa. Sasa kusudio ninalozungumzia ni baadhi ya mimea ambayo mimea hii imekuwa ni shifaun wa rahma, kwamba wewe ambaye umesibiwa na uchawi unaweza ukajibatilisha na kujiondoa katika uchawi na ukabaki kuwa salama salmini. Mfano, kuna mti unaitwa mwamba mji. Hapa kama una kalamu unaweza ukaandika. Kuna mti unaitwa mwamba mji. Mwamba mji ni mti maarufu sana. Unaweza ukapata mizizi yake, unaweza ukapata majani yake, na unaweza ukapata unga wake, ambao mti huu unaitwa Ausajal Ahmar. Ausajal Ahmar, ambao mti huu mzizi yake ikichanganywa, tunasema tena mizizi yake ikichanganywa vizuri na ubani dhukura, mizizi yake ikichanganywa vizuri na ubani dhukura, ikachemshwa na kusomewa ruqya. Unaposikia ruqya, baadhi ya watu hawajui, kuna baadhi ya aya, watabau ma tatlu shayatina ala mulki Suleiman wama kafara Suleimani walakina shayatina kafaru yuallimuna nnasa sihra. Na unasoma aya nyingine, kul uhiya ilayya annahu istama'a nafarun min aljinni faqalu inna sami'na qur'anan ajaba law anzalna hadha alqur'ana ala jabalin la ra'aytahu khashi'an mutasaddian min khashyatillah. Unachukua mwamba mji, unachukua na ubani dhukura, kisha unachemsha. Ukishachemsha unasomea rukia. Rukia ni aya zenye kubatilisha majini.
Ruqya ni baadhi ya aya katika Qur'ani ambazo aya hizo ukizisoma mtu mwenye majini anaweza akapandisha, mtu mwenye uchawi anaweza akautapika ule uchawi, mtu aliyefungwa vifungo. Nitatumia neno nuksi, wengi hampende kutumia neno nuksi. Nuksi, tunaposema nuksi, huyu mtu ana nuksi. Nini maana ya nuksi? Ni Kiswahili tu. Nuksi ni mtu ambaye kila analolifanya haliendi. Umeenda kuomba kazi, unaambiwa njoo kesho, ukifika kesho anaajiliwa mwenzio. Umeenda kuposa sehemu, ukifika familia inakujadili, bwana mtu huyu hana kazi, hatumtaki tena, lakini binti anakutaka. Umeenda kuomba pesa kwa ndugu yako, umefika anakwambia njoo kesho, ukifika kesho anakwambia bwana ile pesa nishatumia katika matumizi mengine. Umeenda kabisa kwamba unaajiriwa sehemu, lakini badala ya kupata ajira ukifika unaambiwa kwamba nafasi yako imeshachukuliwa na mtu. Hii ndio maana ya nuksi. Nuksi, mambo yako ni kuharibika, mipango yako kutotimia, mawazo yako kutotekelezeka, kila unalolifikiria haliendi, yani badala ya kwenda mbele linarudi nyuma. Hii ndio tunaita nuksi. Ni Kiswahili fasaha kabisa kabisa, labda kama utakuwa na ziada utaniambia. Ukishasoma ruqya, unasoma ruqya na dawa hii utaitumia kwa mgonjwa na baada ya mgonjwa, na unaweza ukatumia katika baadhi ya matokeo katika mwili wake. Mfano sasa hii dawa ya mwamba mji na ubani dhukra. Ubani dhukra ukienda katika maduka ya madawa utapata. Mwamba mji ukienda katika natural medicine utapata. Mgonjwa wa namna gani sasa anaweza akajifungua uchawi? Tusikilizane vizuri, uchawi upo. Wewe unaupinga uchawi haujakukuta. Uchawi upo, wala usiseme uchawi hakuna. Uchawi upo. Uchawi ulikuwepo toka enzi za Nabii Musa alayhi salatu wassalam. Uchawi ulikuwepo toka enzi za Nabii Daudi alayhi salatu wassalam. Uchawi ulikuwepo toka enzi za Nabii Isa alayhi salatu wassalam. Uchawi upo mpaka leo zama hizi za Prophet Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, peace be upon him. Sasa mwanamke kufunga hedhi na kuhisi maumivu makali wakati wa jimai. Mwanamke ambaye amefungwa hedhi, ndio maana huwa tunashauriwa kina mama, si vizuri sasa hivi hata baadhi ya zile taulo zenu za kike kuzitupa ovyo, kwa sababu kuna mtu anaweza akaichukua ile akaenda kuifanyia uchawi na akaifunga, akakufunga wewe kupata mimba, akakufunga wewe kupata hedhi, akakufunga wewe kuwa na hamu na tendo la jimai na mme wako, na akakufunga pamoja na kukutupia majini mahaba. Hapa nasimama kidogo. Yapo majini ambayo automatically yanakuvaa yenyewe kama yenyewe, na yapo majini ambayo automatically unaweza ukatupiwa, na yapo majini ambayo automatically unakutana nayo kwa kukupenda. Yale ya kuyavaa unaweza ukakutana nayo barabarani, unaweza ukakutana nayo chooni. Ndio maana tumeambiwa tuingie chooni kwa dua, Allahumma inni a'udhu bika minal hubuthi wal habaithi. Watu hawaombi dua. Lakini unaweza ukaenda katika bahari kuogelea. Kuna watu wana tabia ya kukojoa katika bahari, kuna watu wana tabia ya kufanya haja kubwa katika bahari, na kuna watu wana tabia ya kufanya mapenzi katika bahari. Kule kuna jini anaitwa Khawasi. Manake nyinyi mnapenda kwenda kileo. Khawasi ni jini mkubwa ambaye jini huyu anamvaa mtu yoyote anayefanya uharibifu katika bahari, anayefanya mapenzi katika bahari, anayetembea nyakati za usiku baharini. Ndio maana mnaambiwa wakati wa magharibi msikae baharini, tokeni katika bahari, rudini majumbani. Na mnapofika majumbani wakati wa magharibi, madirisha yenu yaacheni wazi, msifunge, ili wale viumbe wanaporudi katika himaya ya nyumba zao, wakipita katika nyumba yako wasiweze kukaa. Maanake madirisha yanapokuwa wazi, wakipita manake wanatoka. Ndio nyakati ambazo ni danger. Adhana ya magharibi inapolia, usikae baharini nyakati za hizo. Adhana ya magharibi inapolia, acha madirisha yako wazi, ili viumbe wabaya wanaorudi wapite, wasiweze kukaa katika nyumba yako. Sasa majini haya na mashaitani yanafunga hedhi. Wako binadamu wanawafunga wenzao hedhi, wako binadamu wanawafanya wenzao kutokuwa na hisia na mawazo wanapokuwa na waume zao. Lakini pia kuna mtu ambaye anapata maumivu makali katika miguu, kiuno, mgongo pamoja na ganzi mwilini. Maumivu makali katika kiuno, ganzi isiyoisha, kiuno, maumivu makali, watu wanakuchua kila siku, wanakufanyia mpaka masaji watoto wako, lakini unapata maumivu hayo pamoja na ganzi katika miguu, kuchoma moto. Hizi ni dalili za mtu ambaye amesibiwa na uchawi wa kijini.
Hizi ni dalili za mtu ambaye amefungwa uchawi. Sasa unapotaka kujifungua wewe ambaye hedhi imefunga, unapotaka kujifungua wewe ambaye unapata maumivu makali ya kiuno, maumivu makali ya mgongo, unapata maumivu ya ganzi isiyoisha, tumia mwamba mji pamoja na ubani dhukura. Utakuja kusema Sheikh Sharif Majini International, asante sana kwa kunipa dawa yenye faida kubwa. Lakini tatu, kutohisi starehe ya tendo la ndoa kwa wanawake. Mwanamke anahisi maumivu makali. Huyu ni yule ambaye katika mirija yake ya uzazi, huyu ni yule ambaye amesibiwa na jini subiani. Lakini kuna jini ambaye anaitwa Ummu Mulda, yeye kazi yake ni kufunga maeneo ambayo ya tendo la jimai. Kwa hivyo unapokuwa unaota ndoto uko na mwanaume, wewe mwanamke unahisi starehe, lakini unapokuwa unafanya tendo la jimai na mme wako unahisi maumivu makali sana. Huyu jini anaitwa Ummu Mulda, na jini huyu amegawanyika katika mafundo au mafungu 7. Anapokuingia wewe mwanaume yoyote kwako utamwona hana maana yoyote. Mwanamke unaweza ukamkuta mzuri, lakini ukishamweka kuingia ndani, mwanaume hawezi kupata starehe na wewe, ila wewe utaendelea kupata starehe na jini. Kama kuna mwanamke haisi raha katika tendo la ndoa, anastahili kutumia mwamba mji pamoja na ubani dhukura. Atafungua uchawi uliofunga katika vifungo vyake. Lakini pia mchafuko wa tumbo na kuwaka moto mwili au baridi kali, iwe mwili mzima au baadhi ya viungo. Tumbo kuchafuka, kuna tumbo la kuchafuka la kuhara, kuna tumbo la kuchafuka la kuuma mara kwa mara na kujihisi kama vile mjamzito, kumbe sio mjamzito, na kujihisi maumivu makali, na kujihisi kama una vidonda vya tumbo, kumbe huna vidonda vya tumbo, kumbe umefungika. Na tumbo hili linafungika haswa kwa kina mama. Anaweza anapotaka kuingia katika tendo la jimai, tumbo linaanza kumuuma, anamwambia mwenza wake kwamba tumbo linamuuma, kwamba tumbo likikuuma hakuna tena kitakachoweza kufanyika katika jimai. Na raha ya ndoa maana yake mwanaume na mwanamke ni maelewano, mahabbatan wa mawadatan, kwamba kuwe na utulivu, mahabbatan, utulivu wa mapenzi uwepo, maelewano uwepo, kila mmoja amridhie mwenzie na kila mmoja amkubali mwenzie. Anapokuwa anaumwa, maana yake msaidiane. Tumia mwamba mji na ubani dhukra, utaweza kukusaidia kuondosha maumivu ya kichawi uliotumiwa na wanadamu ama uliotumiwa na majini ya kishirikina. Mwisho, kutembea vitu mwilini na kuchoma choma katika miguu. Kuna baadhi ya watu vitu vinatembea mwilini na kuchoma choma katika miguu. Mwili mzima unaweza ukawashwa kama vile mbaranga. Mwili mzima unaweza ukajikuna nyakati za usiku haulali na ukahisi kwamba kuna vitu vinatembea. Hii ni ishara kwamba wewe umepigwa na uchawi, ambao uchawi huu kuna virusi ambavyo hivi tunaviita bakteria ya kijini, ambavyo kwa Kiarabu tunaweza tukasema jirithim. Hivi virusi ambavyo ni jirithim ni virusi ambavyo vikitembea katika mwili wako vina udestroy mwili wako. Kudestroy vipi? Maana yake mwili unakosa amani, mwili unakuwa na vurugu kubwa, mwili hauna starehe. Mwanadamu unatakiwa ukae kwa starehe, mwanadamu unatakiwa ukae kwa afya. Tumia mwamba mji na ubani dhukra, utapata faida kubwa ya kujiondosha katika uchawi uliofungwa. Unafanyeje sasa maandalizi yake ili tufunge darsa, namna ya kujitibu na namna ya kufungua uchawi katika mwili wako kwa kutumia ubani dhukra pamoja na mwamba mji. Kwanza utachukua mizizi 7 ya mwamba mji, ambapo mizizi 7 hii ya ausaja al-ahmara, na utachukua vijiko 3 vya ubani dhukra, na baada ya hapo utachukua maji lita 7 na vikombe vya chai 14, na baada ya hapo changanya, uchemshe, yabaki wastani ya lita 6. Wastani ya lita 6. Ile lita 5 utaongeza nyingine ya ziada. Na baada ya hapo utasomea aya za rukia kwa ukaribu. Kama ni dumu la lita 5 utalichukua, alafu mdomo utausogeza pale katika kifunikio chake, utaanza kusoma rukia. Kama huwezi kusoma rukia, tafuta Qur'ani, weka Qur'ani. Ni Qur'ani, haina maigizo. Weka Qur'ani, fungulia, alafu chukua lile dumu, nuia kubatilisha sihiri, ibtulu sihiri, unanuia kubatilisha sihiri katika zile dawa.
Unasoma rukia zote. Kama unataka kujua rukia, nenda katika maduka ya Ibn Hazim, nenda katika maduka pale ya Mtoro Saimugwao, kwa Mosi pale Kariakoo, kuna vitabu vile vya ndugu yangu Saidi Mkama Alhabibi Muadham, vitabu vyake vingi tunavitumia, swaiba wangu huyu. Kaseme nataka kitabu cha Sheikh Saidi Mkama, kachukue kitabu cha rukia, fungua eneo la rukia, kafungua, kafundisha mpaka Qur'ani, kaitafsiri pale na unaisoma kwa Kiswahili na utaipatia, huwezi kukosea. Soma taratibu, somea lile dumu ambalo tayari umeshachanganya hizo dawa. Kisha baada ya hapo utasoma Surat Fatiha 7, utasoma Al-Ishrahi saa 21, utasoma Surat Quraishi 7. Alafu baada ya kumaliza dawa hiyo kuisomea na kuichemsha na kuielekeza nilivyoielekeza, itanyewa kikombe kimoja kila baada ya masaa 4 ndani ya masaa 24. Na baada ya kuinywa nyingine usiku utatumia kidogo kwa ajili ya kupaka katika mwili wako. Kwa mtu ambaye sasa amesibiwa na majini, majini yamemuingia katika mwili wake, uchawi umemuingia, amefungwa uzazi, amefungwa tendo la ndoa, amefungwa biashara, amefungwa nuksi zote za kichawi, amefungwa katika njia panda, amefungwa katika bahari, amefungwa katika taulo zake za kike, amefungwa katika duka lake, amefungwa katika neema na riziki kazini haonekani. Basi utachukua yale maji mengine unaweza ukajipaka katika mwili wako, ama unaweza ukanuia kama kutawadha usiku, kama utatumia dawa hii ya mwamba mji pamoja na ubani dhukura na ukasomea, kuna uwezekano mkubwa Mwenyezi Mungu akakufanyia ruya, maono ya kuona wabaya wako waliokufunga. Na ukishawaona wabaya wako waliokufunga, swali rakaa mbili kumshukuru Mwenyezi Mungu, maana yake ushindi ni wako wewe. Athari gani za kuona kwamba dawa imefanya kazi? Kwanza kabisa utajihisi mchovu sana, lakini utajihisi kupata haja ndogo sana na kupata choo kwa wingi, aidha kuharisha kidogo. Hiyo ndio dawa ambayo leo mpendwa wenu, mtumishi wenu Sharif Majini International nimekupa faida hiyo. Popote ulipo ulimwenguni unaweza ukatumia mwamba mji pamoja na ubani dhukura. Kama utahitaji mimi nikutumie popote, iwe Tanzania, Afrika Mashariki, iwe Dubai, iwe Amerika, iwe France, iwe German, iwe popote, unataka sasa ujitoe katika nuksi, ujifungue, basi utalazimika, namba zangu hizo hapo, utanipigia WhatsApp na kunieleza baadhi ya mambo yako na aya gani katika Qur'ani utazisoma au rukia zipi. Hata flash ingia kwa watu wetu wataalamu hao ambao wanarusha vipindi, mwambie akutengenezee flash ya rukia, anaiweka DHL, ukitaka hata mimi nakutumia. Basi utatumia dawa ya mwamba mji, utatengeneza nyumbani kwako. Mwenyezi Mungu awabariki, tupate faida, na yeye ndo mjuzi zaidi ya wajuzi. Endelea kusubscribe YouTube yangu, nipigie namba zangu hizo hapo chini, Sheikh Sharif Majini International. Alamsiki, Mungu akubariki. Ramadhani Karim.